Na nimepewa amri nimsimamishe kaka yangu, ndugu yangu Sheikh Muhammad Kusoma, sahibangu, nampenda sana. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah ala ma manaa min an-ni'am. Alhamdulillah ala ma manaha min an-ni'am wa mana'a min an-naqam wa dafa'a min as-saqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ma'ashara almuslimin, ndugu zangu wapenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika hadhara yetu ya mwaka huu imepamba sana, imefana sana, kwa sababu kama tulivyoambiwa na Alhabibi hapa, kuna jambo limepatikana ambalo si la kawaida kupatikana. Jambo lenyewe kapatikana mjukuu, kapatikana baba, kapatikana babu katika elimu. Tumswalieni Mtume. Leo mbele yetu alhamdulillah, mimi nimekuwa ni mwana Dodoma. Hivi sasa nataka niwaambie jambo moja. Ndugu yangu Sheikh Omar ni ndugu yangu huyu. Kazi anayoifanya Said Jafar na Said Ahmad, ndugu yangu anafanya kazi kubwa sana. Na nilikuja nikamchukua hapa nikampeleka Mambrui ili aende kutabaruku kule kwa watu wakubwa, na alipofika kule walimkubali kwamba ni mwanachuoni, alhamdulillah. Kwa hivyo hiyo ni ishara tosha kwamba ndugu yetu Sheikh Omar kazi anayoifanya ni kubwa. Kwa hivyo lazima na sisi tumpe zawadi, lazima tumpe zawadi kubwa, kwa sababu mwanafunzi akifaulu hupewa zawadi. Mwanafunzi akifaulu hupewa nini? Hupewa zawadi. Zawadi ambayo tumeizungumza mimi na shekhe langu Said Jafar alipoingia asubuhi kwenye hadhara ya asubuhi, alipomuona akanambia lazima tumpe zawadi Sheikh Omar, na zawadi iwe ni asiri, asijue, aishtukie tu moja kwa moja. Zawadi yenyewe ni kumpa ijaza. Nataka Sharifu usimame kwa amri, yani kwa heshima yako Alhabib. Sina amri ya wala sina makamu ya kukusimamisha wewe, lakini nakuomba shekhe langu, babu yangu, leo tumfanyie wema kijana huyu ndugu yetu Sheikh Mahmud na Sheikh Said Ahmad, na waombeni kwa heshima zenu, tumwesheni kilemba Sheikh Omar leo, tumpe ijaza ili yale yote mliomsomesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie zaidi. Kabla ya kila jambo, kabla sijazungumza lolote, kwanza tulifanya hilo. Said Ahmad na kuomba na Al-Habib Sheikh Mahmud na kuomba insha Allah tumfunge kilemba ndugu yetu huyu kwa salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kad faza ma salla ala al-habibi Muhammad. Kad faza ma salla ala al-habibi Muhammad. Mtu hapo. Kad faza ma salla ala al-habibi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Kwa kutafadhalisha nimpige kilemba, na mimi nampiga kilemba kama namna alionipiga kilemba Alhabib Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi. Kwa namna alipiga kilemba leo yeye na akanipa ijaza. Kwa hivyo na mimi nampiga kilemba Umar kutokana na ijaza ya mabwana wakubwa kina Al-Habshi. Mkono huu unaopiga ni mkono wa wenyewe Habib Ali bin Muhammad, Habib Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi. Basi na mimi nampiga pamoja na ndugu yangu, tushikamane pamoja inshallah taala. Hii ni ijaza, tunampa ijaza na elimu pia. Mwenyezi Mungu amiminie elimu ya.
Ya khair inshallah taala, na aweze kutoa thamarati inshallah, matunda yaliyo mema yaliyo matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala nabi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kilema lakini nakupiga tabarukan.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hii jamani, tabaruka tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mashaallah. Katikati tupige picha hapo habibi. Sawa. Mashaallah. Hiyo ndio zawadi tuliyomkusudia ndugu yangu Sheikh Omar kwa kazi aliyoifanya kubwa. Kwa hivyo tumependelea silsila itoke moja kwa moja kwa wajukuu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, yote haya ni mahaba ya Mtume Muhammad. Hakuna tulichokifanya hapa. Mkusanyiko huu mkubwa uliokusanyika hapa, haya ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na bila ya mahaba ya Mtume hakuna dini. Bila ya kumpenda Mtume hamna dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya 24 anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume atuambie, ewe Muhammad, waambie ummati wako, ikiwa watoto wenu, baba zenu, ndugu zenu, wake zenu, jamaa zenu wanapendekeza zaidi kushinda Bwana Mtume Muhammad, basi fatarabasu, ngojeni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda kila kitu. Na haya ni mahaba, ndugu zangu, ndio yametutoa mbali sana. Kenya ni mbali, lakini kwa Bwana Mtume ni karibu. Maadamu ni Bwana Mtume yuwaswaliwa, yuwatukuzwa, yuwasifiwa, ni karibu sana. Na ndio mtaona watu wazima, wazee kina mzee Victory, watu wazee ni wagonjwa, lakini kwa mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya Mtume Muhammad yamemnyanyua yakamtoa nyumbani na ugonjwa wake kwa ajili ya nani? Na tunamwambia mzee, kwa baraka ya Mtume utapona. Maadamu ni Mtume umemjia, Bwana Mtume ni dawa, Bwana Mtume ni dawa, Mtume wetu ni dawa, ukimtaja hupoa, tena amejaliwa kutuombea sote pia. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Iman, hadithi mwanzo mwanzo, hadithi nambari ya 15, Bwana Mtume asema nini? La yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani mmoja wenu, hamna imani, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Hakuna imani ndugu zangu, bila ya kumpenda Mtume hamna imani, hamna dini. Na hii ndio alama ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadhi Iyadh mwenye kitabu Ash-Shifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, ukurasa wa 217, anaeleza mahaba ya Mtume Muhammad, asema wa min alamati mahabbatihi at-ta'zim, katika alama za kumpenda Bwana Mtume ni kumtukuza Mtume. Ni hivi tulivyokaa tukatoka sehemu tofauti, miji tofauti, kwa ajili ya kumtukuza nani? Hii ndio alama ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maswahaba walimpenda Bwana Mtume Muhammad sana, ndugu zangu. Maswahaba walimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. Soma Suratu Nisa aya ya 69. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Waman yuti'illaha wa rasula faulaika An'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihina wa hasuna ulaika rafika. Ni nini sababu nuzuli ya aya hii? Hii aya iliteremka kwa sababu gani? Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala atuambia sababu nuzuli ni sahaba mmoja kwa jina iwaita Thuban. Huyu sahaba alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anamuona Thuban kadhoofika, kakuwa mkonde, kakonda sana. Amwambia, ya Thuban, malaka ya Thuban, una nini wewe sahaba wangu mtukufu, mbona mkuwa hivyo? Amwambia, ya Rasulullah, shay'un fakartu fi nafsi, kuna jambo ninafikiria kwenye nafsi yangu linalimaliza akili yangu. Kuna jambo nafikiria ndio linalimaliza, ninakosa nguvu ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad anamwambia Thuban, jambo gani ndugu yangu? Amwambia, ninafikiria ya Rasulullah, mie hapa kwenye dunia kila siku asubuhi mpaka nije nikuone, ndio mahaba yangu, nije nikusalimie, nikubusu mkono ya Rasulullah, nikuangalie ndio nisikie raha. Lakini nimefikiria siku ya kiyama peponi, wewe ya Rasulullah utakuwa juu, pepo yako itakuwa ni ya wapi? Sisi hata tukiingia tutakuwa chini kule ya Rasulullah, kwa hivyo itakuwa sikuoni tena. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama Thauban pale pale, Jibril anateremka na aya, waman yuti'illaha wa rasulahu faulaika an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, yoyote ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na mtume, utampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa na yeye. Utakuwa na nani? Na yeye Bwana Mtume Muhammad. Haya ndio mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataja al-Imam al-Bukhari kwenye Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 6167, aeleza faida ya kumpenda nani? Ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja sahaba mmoja anamwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Ewe Mtume, nataka kujua kiyama ni lini? Bwana Mtume akamwambia, wama a'adatta laha, wewe unauliza kiyama, umejiandaaje? Umejiandaa na nini kiyama? Kiyama si mchezo. Kiyama ni siku kubwa, ni siku mzito. Yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibatihi, hii ndio kiyama. Lakini huyu sahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma a'adadtu shay'an, mimi sina lolote, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, mimi ya Rasulullah nampenda Mungu na kuna kupenda wewe Mtume Muhammad. Sina sala nyingi, sina saumu nyingi, lakini nina mahaba mingi na kupenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta ma man ahbabta, wewe utakuwa na yule unayempenda siku ya kiyama, naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad lazima tumpendeni ndugu zangu, na hii ndio alama ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio al-Imam Suyuti kwenye kitabu chake Husnul Maqsad fi Amali al-Maulid ukurasa wa 17 asema maneno mazuri, asema yule ambaye kwamba atampenda Mtume na akatoa kila alichonacho kwa ajili ya nani? Ya Mtume, basi asema huyo atakuwa na Mtume siku ya Kiyama. Yule ambaye atafanya maulidi akatoa kila kitu kwa ajili ya mahaba ya Mtume, kumtukuza Mtume, kukafanya jambo lolote ili Mtume atukuzwe, basi anasema innama yakunu jazauhu min Allahi karim an yudkhilahu jannat an-naim. Jaza ya Mwenyezi Mungu kumlipa huyu mtu aliyetoa nafasi yake, aliyetoa chake, aliyetoa mali yake kwa ajili ya mahaba ya nani? Basi malipo yake Mtume anasema huyu al-Imamu Suyuti, malipo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi. Ndugu zangu, ikiwa kafiri, nataka niwaoneshe faida ya kumtukuza Mtume katika maulidi yake. Ukisoma Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 5101, Sahihi al-Bukhari inatuambia Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab, moja kwa moja Huyu kaangamia, ni kafiri. Lakini angalia, kwa sababu ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa kumtukuza Mtume Muhammad, kwa kumshashia Mtume Muhammad, kwa kuyatukuza maulidi ya Mtume Muhammad, faida yake nini? Imamu al-Bukhari atuambia huyu bwana kila usiku wa Jumatatu huhafifishiwa adhabu ya moto, kila siku ya Jumatatu. Kwa nini jamani? Kwa sababu ya kusherehekea mazazi ya nani? Basi hatolei motoni. Useme Sheikh kusoma unakhalifu Qur'ani. Hapana, sisi ndio wenye Qur'ani bwana, sisi ndio wenye sunna. Ndugu zangu Waislamu, hao ndio wenye sunna. Hizi sura hizi ukiangalia mashallah zinang'aa, hao ndio wenye sunna. Kule kwingine ni fitna bwana. Lakini kutugawanya, lakini sunna ndio hizi hapa. Angalia mahaba, angalia ni kila mmoja iwacheka leo, mpaka mzee Victory anacheka iwafurahi, ashapona tayari. Kwa sababu ya nini? Ya mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wataka sunna gani kushinda hii wewe? Wataka jambo gani zuri kushinda hili leo? Al-Habib Said Ahmad, babu yangu kwa elimu huyu, leo ni siku 17 yuko kwenye pori wamsherehekea nani? Amsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli Mtume atamwacha huyu? Ah, hawezi muacha bwana. Hawa ndio wale watakuwa mbele ya Mtume Muhammadin. Haya ndio mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali maswahaba walimpenda Mtume na walipenda kila cha Mtume. Hawakumpenda Mtume peke yake, walipenda na kila kinachofungamana na nani? Soma Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 1305. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, Bwana Mtume Muhammad alipokuwa ameenda hija, hija yake moja aliyohiji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufanya tawafu na kumaliza, alipokuwa yuonyoa Bwana Mtume Muhammad anawaita masahaba wake, anamuita kinyozi, anamwambia ninyoe upande wangu wa kulia, akamnyoa na upande wake wa kushoto. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yuwapatia masahaba zake nyele zake. Masahaba walikuwa wanapigania nyele za nani? Subhanallah. Bwana Mtume, tunakupenda, hatukuoni, lakini uko rohoni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema, ya shauka, natamani kuwaona, natamani kuwaona ndugu zangu, natamani kuona ndugu zangu. Masahaba wakamuuliza, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, hivi sisi si ndugu zako? Bwana Mtume akamwambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Ndugu zangu ni wale ambao watakuja baada yangu, hawatoniona, watatamani wanione, watatoa mali zao na chao kwa ajili ya mahaba yangu. Tumswalieni Mtume. Hii ndio faida ya vikao kama hivi. Unatamani kumuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio masahaba. Soma kitabu cha Ibn Taymiyyah, Al-Qalamu Tayyib. Al-Qalamu, maneno mazuri. Ni yapi maneno mazuri? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah atuambia Ibn Umar, sahaba mtukufu, siku moja alipoza mguu wake, mguu wake ulipoza, akawa hawezi kunyanyuka, hawezi tembea. Amepoza mguu, hawezi tembea huyu. Basi mwenzake pale akamwambia, ndugu yangu, udhkur ahabba nnasi ilaika, taja yule mtu unayempenda zaidi ni nani? Mtaje yule mtu unayempenda sana. Ibn Umar alisema nini? Ya Muhammad. Ya nani? Ya Muhammad, ni Muhammad nampenda. Alipomtaja Muhammad pale pale kanyanyuka na akatembea. Rawahu Ibn Taymiyyah. Rawahu nani? Basi tosha. Hakuna haja kwenda kwa nani kwa nani, rawahu man? Khalas. Kwenye Al-Kalamu Tayyib ukurasa wa 18 kataja maneno haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kila kitu, mahaba yake ni dawa. Ndugu zangu, ndio yule mwenye kusema akasema, mahaba yake nabia moyoni ameniingia, mahaba yake nabia moyoni ameniingia, siwezi kuvumilia.
Ya habibi, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia, Allah, wacha kunishambulia, Allah, wacha kunishambulia. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuvumilia mawahabi, sameheni bwana, siwezi. Ni Mtume Muhammad nampenda, na ndio dawa yangu na ndio dawa ya kila mtu mwenye imani. Dawa yake ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama masahaba, soma kitabu kinaitwa Albidaya wa mujalladi wa 6 ukurasa 321, mswalieni Mtume. Al-Imam Ibn Kathir aeleza utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walipopata matatizo, walipopata shida, walimuita Mtume kwenye vita, vita vikubwa, vita ambavyo Waislamu walipata mitihani mikubwa, vita vikubwa mno vya Musailamatul Kadhab. Basi Waislamu walipokuwa wamelemewa, maswahaba walimuita Mtume, ya Muhammada wa Muhammada, ewe Mtume Muhammad wewe. Kwa kuwa Mtume ndio kipenzi chao na ndio wasila wao, bila ya Mtume hakuna kufaulu. Ibn Kathir asema walipomuita Mtume, wallahi walishinda vita, waliuliwa makafiri kupita kiasi kweli, kwa utukufu wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki leo tumekifanya sisi, mimi na shekhe langu Said Jafar hapa. Leo stima zimepotea Dodoma, kweli urongo? Stima zilipotea, sio umeme yani. Umeme zilipotea, stima ni kwetu Kenya, lakini umeme ulipotea kutoka asubuhi mpaka sasa hivi jioni. Tumekaa na Alhabib Said Jafar na Said Afdhal tuko pamoja, tukasema jamani, vipi hadhara ya Mtume iwe giza? Nadhara ya Mtume haiwezi kuwa giza. Al-Imam Ad-Dimyati kwenye kitabu chake kinaitwa I'anatu Talibina ukurasa wa 817 asema yoyote mwenye kujiandaa, man haya, yoyote mwenye kujiandaa kwa ajili ya maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad, wa auqada sirajan, akawasha matana nini, basi mtu kama huyo fakad faza bil imani, huyo ashafaulu huyo. Al-Imam, tukasema itakuwaje ya habibi shekhe langu? Wallahi Al-Habib Said Jaafar akanambia wacha tumuite Mtume. Tumuite nani?
Allahu alayhi wasallam.
Habibi akasimama akasema wa Muhammada, wa Muhammada, ile ile. Ndio maana alipotaja ile na mimi nikasema nitaizungumza hiyo hiyo, yeye hajui, lakini kasema shekhe langu kanipatia channel na internet kuingia, na nimeingia. Kwa hivyo wa Muhammada, tumekaa tukasema tutakwenda vipi kwa Mtume na nguo hazina pasi? Mtume lazima ukienda ujipambe bwana. Ukienda kwa Mtume ujipambe. Mtume ataka apambiwe, ni Mtume Muhammad ni mzuri. Twampenda. Wallahi hapo baada nusu saa tu hivi umeme ukafanyaje? Mtume karudi. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tunamsherehekea Mtume tukiwa na stima yetu na taa yetu, na inshallah mwangaza huu tutakwenda nao mpaka peponi, mpaka kwenye kaburi tutakuwa naye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Inshallah taala. Mwangaza wa dini sallallahu.
Ndugu zangu, siwezi kuzungumza sana leo kwa sababu nina baba na nina babu. Kwa hiyo mjukuu mbele ya babu hujishaua sana, eh? Naweza nikazungumza nikajisahau kwa sababu niko na babu, lakini lazima nitunge wakati kwa sababu watu wamechoka kutoka mbali. Mzee wangu Sheikh Mahmud, Mwenyezi Mungu ampe afya, azidi kutuongoza na Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya kheri. Said Ahmad, Mwenyezi Mungu ampe afya. Mzee wetu Mzee Victory, Mwenyezi Mungu ampe afya, na wote wazee wetu Sheikh Talha, wote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awape nguvu inshallah. Mungu awape nguvu na afya, kila mwaka tuwaone inshallah taala. Kwa hivyo hapa ndugu zangu, nitamsimamisha babangu. Lazima mwanafunzi hukosa kosa, lakini baba akifika shekhe wake lazima arakibishe kidogo. Na kwa kuwa ni mara ya kwanza mimi mwaka jana nilihudhuria kwenye hadhara hii na nikatia nia ya Rabbi kwa raha niliyoipata hapa kwa mahaba ya Mtume na kuwaona watu wema wenye nyuso za kung'ara, Nyuso za kupendeza, nyuso za kucheka. Unajua kuna nyuso zingine za kununa eh? Ukiona tu wewe kina a'udhu billahi minash shaitani, lakini hawa mashallah, ukiona wasali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimwona Sheikh Mahmud Allahumma salli wa sallim alayhi, ukimwona Sheikh Said Ahmad Allahumma wamsalia Mtume. Ndio Mtume akasema Mwenyezi Mungu ana watu idha ru'u dhikrallah, ukiwaona tu unamkumbuka nani? Ukiwaona tu, ukimwona Said Ahmad Allahu akbar. Hawa ndio watu wema. Na kuna watu ukiwaona tu a'udhu billahi minash shaitani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndugu zangu, tuwe na watu kama hawa katika dunia yetu na akhera yetu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuongoze, na wale ambao kwamba bado hawajakubali mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awaongoze inshallah, awatie mahaba, wajue utamu wa tarika. Tarika ni raha ndugu zangu, wallah. Tarika ni neema, tarika ni raha, haiwi kule kucheka tu. Kucheka ni jambo kubwa bwana, kutabasamu ni jambo kubwa, lakini kuna watu hawajui kucheka habibi. Kuna watu kutabasamu ni shida, lakini yote haya yapatikana kwenye tarika yetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhie, Mwenyezi Mungu awahifadhi mashehe zetu, na tukua nafasi hii tukufu kumkaribisha shekhe langu.
Naam, tumeambiwa kuna mjukuu amezungumza. Insha Allah baba atazungumza, babu atazungumza, na alhamdulillah, na tunao ndugu zetu hapa, yuko Sheikh Talha, yuko Sheikh Abdullah Darwesh.